Kwanza tuanze kwa kujua nini kinaendelea katika jumba la kifalme pale Uingereza.
Naam, dakika chache zilizopita, haijapita hata nusu saa, mwili wa Malkia wa Uingereza wa pili, anaitwa wa pili kwa sababu yuko wa kwanza ambaye ni mama yake mzazi, na yeye hana asili ya kifalme, ndio maana panakuwa na tofauti kwa sababu yeye ni damu ya kifalme. Sasa ule mwili umeingia ukitokea Balmoral ambako ulianzia safari. Eneo lile ni mahali alipokulia. Kwa maana gani? Kwamba inapofikia majira ya kipupwe, Malkia alikuwa na tabia ya kwenda kule anapumzika. Unajua heka heka za mjini, katikati ya jiji la London, mtu unachoka. Sasa alikuwa angalau wiki moja anakaa na watu wa pale, wanakijiji walikuwa wanamuona mwenzao. Kwa hiyo sasa mwisho wa maisha yake umefika, lazima aagwe kwa taratibu na mila za Uingereza kwamba angalau wanakijiji wamlilie. Kwa hiyo safari ikaanza mapema, ni muda wa saa 6, majira ya kwetu kunako saa 5 hivi, 4:30 naenda saa 6 ndio ule mwili ulianza safari taratibu, hawana haraka, taratibu. Anayeweza kurusha maua haya, anayeweza kutoa machozi, wenzetu tunajua yale mayowe ya huku kwetu tuliozoea hawana hivyo hivyo, agugumia, lakini mwili unaenda taratibu taratibu. Wameenda, hakuna mashamsham kama huku kwetu, lakini umepita kunako miji kama mitatu na vijiji, watu wanatoka wanaaga. Sasa kituo cha mwisho ndio imeingia jioni ya leo hiyo Edinburgh. Ule mwili utalala, wafanyakazi wa pale ambapo malkia alikuwa akienda watapata nafasi ya kuaga, kwa sababu na wao walifanya kazi na malkia, na sasa na wao angalau wamwage kwa mara ya mwisho. Kuna jamaa mmoja anapiga chombo fulani cha muziki wanamuita piper. Anasema amepiga ule mziki, ni muziki ambao malkia alikuwa anaupenda, kampigia kwa miaka 40. Ni askari yule, kashastaafu. Anasema sasa leo anataka apige mara ya mwisho, ikiwa ndio bye bye. Malkia atalala pale leo asubuhi, kesho Jumatatu safari itaendelea akielekea Buckingham, ambako sasa taratibu zingine zitaendelea. Ujue hapo wanakuambia msiba una mwenyewe ndugu yangu.
Kweli.
Mtoto wa mfalme, mwanaye wa mwanzo Charles amekuwa mfalme wa tatu wa Uingereza. Anaitwa Charles kwa sababu kuna wengine unaweza ukaita Machali, hapana nitamkosea adabu. Charles wa kwanza alikuwepo, Charles wa pili alikuwepo, na yeye sasa Charles wa tatu. Lakini nirudi kidogo, historia ya malkia nairejesha mpaka huku kwetu. Wakati anatawazwa kuwa malkia wa Uingereza alikuwa Kenya mwaka 1952, na maana Afrika Mashariki. Babake kule Uingereza akafariki, akaambiwa Elizabeth rudi haraka. Anarudi mama yule akapewa ufalme, kwa maana sasa akawa malkia. Sasa niambie, tangu mwaka huo wewe umezaliwa unasikia malkia, na mimi nimezaliwa nasikia malkia, mama yangu kazaliwa nasikia malkia, ni malkia yeye mpaka leo ndio tunampata King Charles, na tayari leo ameingia kunako kazi, kwa sababu yeye malkia alikuwa ndio kiongozi wa Jumuiya ya Madola, na sisi tumo Tanzania ni Jumuiya ya Madola ambayo ina maana kuna nchi 56 ambazo zimetawaliwa na Uingereza. Tulikuwa tunaita zamani Jumuiya ya Madola kwa sababu walikuwa ni nchi tu zile ambazo zimetawaliwa na Uingereza zilikuwa zinaitwa Jumuiya ya Madola, lakini sasa hivi inaitwa Jumuiya ya Commonwealth, kwa maana kuna nchi kama Rwanda zingine ambazo hazina asili, hazikutawaliwa na Uingereza, lakini zimependa zikaingia.
Hazikutawaliwa na Uingereza,
Kwa hiyo sasa Charles anaingia, nimekwambia msiba una mwenyewe, kafiwa kawa sawa, sasa ni mfalme, lakini ana kazi ya kuongoza jumuiya ya Commonwealth, na leo alikuwa na kikao na katibu mkuu wa Commonwealth ambaye anaitwa Patricia Scotland, na wamekuwa na mazungumzo kidogo, ni vipi sasa jumuiya itaendeshwa baada ya huyu mama malkia kufa, kwa sababu kuna nchi zingine 14 ambazo zenyewe mfalme wake au malkia wake ndio huyo Uingereza.
mfalme,
Sasa inabidi waweke mazungumzo, waweke mambo sawa, mambo yaende. Umefiwa ndugu yangu, lakini jahazi lazima lisogee, liendelee.
liendelee.